Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule jijini Nairobi kwenye ikulu ya rais kuhusiana na afya ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kwani naibu wa rais wa William Samoei Ruto yuko wapi? Mbona amekuwa kimya kwa zaidi ya siku 3? Je, hali yake ya afya iko sawa? Ni mgonjwa ama sio mgonjwa? Hizo ndio habari watazamaji wangu ambazo nimekuandalia. Kwa hivyo na kuomba uweze kuandamana nami hadi tamati, kwa sababu nitakuwa na kuelezea pole pole kuhusiana na afya ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki na sasa hivi yuko wapi? Je, anaendelea kupokea matibabu? Kabla ziendelee zaidi, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi imeanza kutanda kule kwenye ikulu ya rais kuhusiana na kimya cha naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, na habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa mawaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni kwamba Kithure Kindiki sasa hivi ni mgonjwa. Akizungumza siku ya leo, waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Geoffrey Ruku amesema Kithure Kindiki hajisikii vizuri sana. Hii ni kumaanisha kwamba hali yake ya afya pengine sio mzuri na anaendelea kupokea matibabu. Na akizungumza siku ya leo, waziri Ruku amesema ya kwamba kutokana na hali yake ya kiafya ndiyo manake Kithure Kindiki hajaweza kuhudhuria mkutano wa William Samoei Ruto kule Baringo County siku ya leo. William Samoei Ruto amekuwa kule kwenye ziara zake za kisiasa na za maendeleo, lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, hatujaweza kumuona naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, na pia sasa hivi imekuwa ni zaidi ya siku 3 Kithure Kindiki amekuwa kimya, hata kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile Facebook pamoja na X hatujakuwa tukisikia kutoka kwa Kithure Kindiki. Kumbe watazamaji wangu, Kithure Kindiki anaendelea kupokea matibabu kulingana na habari ambazo tumezipata siku ya leo kutoka kwa waziri Geoffrey Ruku. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa waziri Ruku akizungumza siku ya leo kule Baringo County katika ziara zao za maendeleo, akizungumzia kuhusiana na afya ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Anaendelea vipi? Je, hali yake ya afya anaendelea kupata nafuu ndiposa arudi na kuendelea na ziara zake za maendeleo hapa nchini Kenya ama yuko vipi? Na ako na ujumbe gani Kithure Kindiki, ako na ujumbe gani wakati anaendelea kupumzika ama kupata matibabu kwa Wakenya? Kabla ya kuwekea video, mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment. Posa hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Pia naona tukifanya hii maneno mwaka ambao unaokuja, ili tuweze pia kupromote watu ya pande ile ya mlima. Your Excellency, mimi nataka nikushukuru kupitia Wizara ya Public Service and Special Program. Umehakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya, wale ambao wanakumbwa na kiangazi, wakiwa Turkana, wakiwa Mandera, wakiwa Taita Taveta na kona zile zingine, umehakikisha kwamba serikali yako imetoa chakula ya kutosha kwa wale wote ambao wanakumbwa na kiangazi. Na mimi kama yule ambao umepea hiyo kazi, nahakikisha kwamba hiyo chakula inafikia wananchi ambao wanakumbwa na kiangazi. Vile vile tumeweka mpango kama idara kuhakikisha kwamba mifugo ile pia inakumbwa na kiangazi huko Wajir, Garissa, Turkana na kona zile zingine pia itapata chakula ya kutosha. Kwa hivyo I want to assure all the Kenyans through this State Department of Special Program that your government, sir, has enough resources to ensure no Kenyan will sleep hungry for lack of food. Kwa hivyo wale ambao machief, assistant chiefs na DCCs wale wao katika sub-counties tofauti, kama kona yako unajua kuna maboma hawana chakula, tafadhali toa hiyo amri ama hiyo habari kwa serikali itufikie, ili tuhakikishe kwamba ile amri rais ametupea ya watu wote wapate chakula itawafikia. Vile vile, Your Excellency, Mimi nimetumwa na naibu wa rais wako ambaye asikii vizuri sana. Ameniambia nikifika nisalimie watu ya Baringo, na vile vile amenituma na pesa mingi ya kununua mbuzi ya Krismasi. Kwa hivyo mkiona kama naibu wa rais hayuko, ametumana na ako nanyi kabisa kabisa kabisa. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, pale kwa ile mlima ile kulikuwa na vitina. Kuna mtu hapo ameweka vitina miaka 3. As someone who has specialized in preaching systematic hatred against the government, against leaders who are supporting the government, pale kwa hiyo kona ya mlima ile. Lakini wakati alipewa nafasi aweke mtu yake pale Mbeere North, Your Excellency, hiyo mtu alikimbia, alitoa jasho, aliumia, aliingia kwa msitu, tulifukuza yeye, akaenda nyumbani. Mliona alienda nyumbani ya kwenda? Alienda nyumbani ya kwenda? Kwa hivyo msije mkadanganywa ati kuna mtu ako na kura ya mlima kwa mfuko. Hakuna. Kama ako naye tungeona wakati tulikuwa na kinyang'anyiro pale Mbeere North. Na saa hii tunamwambia namna hii, wacha kuleta mtu ambao si wa chama yako kwa MCA's positions zile ambazo zinaendelea. Leta mtu ya chama yako ya DCP pale Mbeere North, tung'ang'ane na wewe, tufukuze wewe asubuhi, ili utambue ya kwamba hii Kenya inaongozwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Rais William Samoei Ruto. Akwende asikwende? Aende asiende? Aende kabisa.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa Waziri Ruku, mmoja ya waziri ambao amekuwa karibu na Kithure Kindiki, mmoja ya mawaziri kutoka kule Mount Kenya East, akizungumzia kuhusiana na afya ya Kithure Kindiki. Ingawaje hajaweza kufafanua kwa kiundani, lakini amewadokezea wananchi ya kwamba Kithure Kindiki hasikii vizuri sana. Unajua, amezungumzia tu kwa ufupi, hajaelezea kwa kiundani, lakini Wakenya wameanza kupata picha kamili ya kwamba naibu wao wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki huenda sasa hivi anaendelea kupokea matibabu, na ndio manake hajakuwa akijitokeza kwa umma, hajakuwa hata akizungumza. Na mara yake ya mwisho, watazamaji wangu, Kithure Kindiki kuonekana alikuwa kule Taita Taveta County kule Manyani, ambako alienda kuhudhuria ziara za maendeleo, na baada ya hapo akakuwa kimya, hatujakuwa tukisikia kwake, na tunamtakia afueni na uponyaji wa haraka ili aendelee kuwatumikia wananchi. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui nyinyi mko na ujumbe gani kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ambaye inasemekana ya kwamba hajihisi vizuri. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe amiza habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.